Ni siku nyingine tena kutoka hapa ENGONz TV YouTube. Usisahau kusubscribe, neno jekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Subscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari na taarifa. Leo tunaenda kumzungumzia msanii mkubwa sana maarufu sana hapa Tanzania ambaye ameibukia kwa kipaji kikubwa. Msanii huyo sio mwingine bali ni Harmonize. Harmonize ambaye ni msanii ambaye ametokea WCB na amekuja kufahamika zaidi baada ya kujiunga na WCB, na amekuwa akifanya kazi tofauti tofauti na WCB, lakini vile vile hapa hivi karibuni amejiondoa kutoka WCB. Msanii huyo aliamua kujiondoa kabisa kutoka WCB na sasa anafanya kazi kivyake vyake na amepata mafanikio makubwa, na hizi zifuatazo ni sifa 15 za msanii huyo. Harmonize ndiye msanii wa kwanza kufanya kolabo nyingi na wasanii kutoka Nigeria tu. Harmonize amefanya kolabo nyingi sana na wasanii kutoka Nigeria peke yake kulinganisha na wasanii wengine wote hapa Tanzania. Harmonize ndiye msanii wa kwanza kabisa hapa Tanzania kuwa na mahusiano ya kimapenzi na binti mzungu Mwitaliano Sara. Wamedumu katika mahusiano yao kwa muda sasa, Harmonize na mzungu wake Sara. Sifa nyingine aliyokuwa nayo Harmonize ni kwamba toka ameanza mahusiano yake na mpenzi wake Sara hawajapata mtoto. Yaani Harmonize katika mahusiano yake yote hajawahi kuwa na mtoto. Hiyo ni sifa nyingine pia ya Harmonize. Vile vile Harmonize ni msanii wa kwanza kabisa kuweza kumuinua Mheshimiwa Rais Magufuli na kuweza kucheza naye moja kwa moja kupitia wimbo wake remix yake ya Kwangwaru alipokuwa akicheza pale katika mkutano. Vile vile Harmonize ndiye msanii wa pili kwa sasa anayeumiza vichwa WCB. Vile vile Harmonize ndiye msanii wa kwanza kumsupport Diamond Platnumz kuchukua tuzo ya NBA huko nchini Marekani kupitia wimbo wake wa Kwangwaru. Vile vile Harmonize ameingia kwenye rekodi za nyimbo ambazo zilipendwa sana na marais. Harmonize Matatizo ni nyimbo ambayo ilipendwa sana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ndiye msanii wa kwanza kulisuluhisha bifu la Diamond na Kiba na kuzuka bifu la Harmonize na WCB na sio Diamond tena. Ndiye msanii wa kwanza mpaka sasa kupata mafanikio makubwa sana katika muziki ndani ya miaka 5. Yaani Harmonize ndiye msanii wa kwanza mpaka sasa kupata mafanikio makubwa katika muziki ndani ya miaka 5. Vile vile Harmonize ndiye msanii wa kwanza kujiunga WCB na vile vile Harmonize ndiye msanii wa pili kujiondoa WCB. Harmonize ndiye msanii wa pili kujiondoa WCB. Amekuwa ni msanii wa kwanza katika uzinduzi wa albamu yake kuhudhuriwa na viongozi wakubwa na wasanii na watu maarufu hapa Tanzania. Ndiye msanii wa kwanza kabisa Tanzania kufanya collaboration mara mbili na msanii wa Nigeria Yemi Alade. Yaani Harmonize amefanya collaboration mara mbili na msanii wa Nigeria Yemi Alade. Amekuwa msanii wa kwanza kuteuliwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kugombea ubunge jimbo la Tandahimba. Amekuwa msanii wa kwanza kuchaguliwa kugombea ubunge jimbo la Tandahimba. Harmonize. Kwa habari hizi na nyinginezo nyingi, subscribe channel yako ENGONz TV ili kuwa kwanza kupata taarifa sifa mbalimbali za wasanii hapa Bongo. ENGONz TV, Brightens Day.